Italia inatumia fedha za walipa kodi kwa ajili ya kuendeleza nchi nyingine kutumia mashirika yenu ya kimaendeleo kama COPE. Na kupitia nyinyi mmetuletea mradi huu wa JUA ambao ni Jenga Uwezo na Ajira. Niwapongeze na kuwasisitiza wananchi kuchangamkia fursa hizi za uwezeshaji. Ingekuwa mnatamani kutuwezesha bila kutupa uendelevu wa skills, mngetuletea tu hela alafu mkatuacha. Lakini mmesema haitoshi, mtupe ujuzi ambao utatusaidia kuwa na maisha endelevu baada ya kutupa pesa. Kwa hiyo tunawashukuru na kuwapongeza sana. Pia nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi kwa kuja katika hafla hii muhimu ambayo inalenga kuonesha fursa mbalimbali zilizopo katika mkoa wetu. Lakini kama umesikia shuhuda zilizotolewa na wachache waliosimama mbele yetu kabla, unaweza ukaona kuwajengea uwezo vijana hawa wanaweza kufanya mambo makubwa, na kwa maana hiyo wakaweza kuajiri wenzao, na kwa kufanya hivyo mnatupunguzia kama taifa changamoto ya ajira ambayo pengine serikali ingekuwa inafikiria peke yake. Na mimi nisisitize wananchi kuchangamkia fursa kwenye chuo kile cha Mahinya, kwa sababu kupitia maonyesho walioyafanya hapa tumeona uwezo mkubwa walio nao katika kutransform agriculture kwenda kwenye agribusiness, lakini kutransform a farming ya dairies aspect kwenda kwenye uzalishaji mkubwa zaidi. Kwa niaba ya viongozi wote na wadau wa maendeleo, napenda kuwapongeza wote waliohusika kuanzisha na kusimamia mradi huu. Kazi mnayoifanya ni mchango mkubwa katika kujenga taifa lenye wananchi wenye uwezo wa kujitegemea kiuchumi.
And we're really proud and honored to launch the JUA, Jenga Uwezo na Ajira, Develop Skills and Job Opportunities in Tanzania project, implemented by COPE as a concrete demonstration of Italy's approach to development cooperation for sustainable development in Tanzania and in Ruvuma. We are confident that this project that is funded by the Italian Cooperation with a 2 million euro grant will contribute to enhance decent work opportunities in the districts of Namtumbo and Songea of the Ruvuma region, and that will also improve vocational training opportunities for young people, women, and persons with disabilities, in particular in the agricultural sector, strengthening the dialogue among public institutions, training agencies, and the private sector. JUA is a concrete demonstration that Italy supports young people and young boys and girls, including young people with disabilities in Tanzania and in particular in Ruvuma, in Songea, strengthening their skills and their capacities. It is a demonstration that Italy supports also the development of the private sector in Tanzania and in Ruvuma as a crucial element to the creation of wealth and also to the creation of job opportunities for young people. But also JUA is a concrete demonstration that Italy supports the efforts carried out by the Tanzanian government and public institutions in these sectors, sharing our expertise in this sector.
My name is Eleonora Bolliger. I'm the project manager of the JUA project. JUA, Jenga Uwezo na Ajira, Develop Skills and Job Opportunities in Tanzania, is a 36 months long project funded by the Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation of Italy through the Italian Agency for Development Cooperation. We will implement project activities with the support of 9 partners. Our local partners are, of course, the Regional Administration of Ruvuma Region, which I once again would like to thank for the collaboration. The general objective of our project Is to promote sustained, inclusive and sustainable economic growth in the Ruvuma region, ensuring full and productive employment and decent work for all. The specific objective of the project is to ensure full and productive employment and decent work for women and men, including youth, people with disabilities, and equal remuneration for work of equal value in the target district. The beneficiaries of our project are women, youth, and people with disabilities. In particular, the beneficiaries that we expect to have at the end of the project will be 120 people aged 15 to 35 years old. Total budget is 2 million euros, which is equivalent to over 6 billion Tanzanian shillings to be distributed across the 36 months of the project.
Harakati hizi za mashirikiano katika masuala haya ya kiuchumi, kijamii na kidiplomasia yanakwenda sambamba na utekelezaji wa sera yetu ya mambo ya nje katika masuala ya economic diplomacy au uchumi wa kidiplomasia. Ni nguzo muhimu katika sera. Kwa hiyo nyinyi mnaunga mkono kiutekelezaji, kivitendo utekelezaji wa sera ya mambo ya nje, masuala ya ajira kwa vijana, masuala ya ajira kwa walemavu, masuala ya ajira kwa wanawake. Haya yote yanazungumziwa na kupewa kipaumbele ndani ya sera yetu ya mambo ya nje.